Nabulindo amepongeza hatua ya serikali kuu kufutilia mbali madeni ya kampuni ya wakulima ya Mumias Outgrowers MOCCO na kuagiza kufufuliwa kwake ili kuendelea kuwatetea wakulima wa miwa. Nabulindo hata hivyo ameitaka serikali kupitia idara husika kuhakikisha kwamba waliofilisi MOCCO wanachukuliwa hatua na fedha hizo kurejeshwa. Hiyo jana Rais William Ruto alitangaza kufutiliwa mbali kwa madeni yote ya MOCCO na kutaka mikakati kuwekwa ili kuhakikisha inafufuliwa. Mbunge huyo vilevile amewarai wakulima eneo hilo kuendeleza kilimo hicho ili kuhakikisha viwanda vya sukari vinapata malighafi ya kutosha.
Imefikia kesi iko wapi? Kwa sababu tukiendelea hivyo itakuwa watu wanaiba kwa kampuni, baada ya miaka pesa inafutiliwa mbali. Hiyo kufutiliwa mbali ndio ni jambo la muhimu, lakini mimi ningependa kujua pesa ilienda wapi, nani walihusika katika hiyo maneno. Tunaambia wakulima wa Matungu, tafadhali, kama kuna ule ako na nafasi alime miwa. Kwa mvua inakuja kuanzia mwezi ujao, watu watayarishe mashamba tupande miwa. Hii bonus huwezi kupata bonus kama hujalima miwa na ukapeleka miwa Mumias Sugar Company. So hii bonus yenye watu unaona wakifaidika saizi ni kwa sababu mtu alilima na akadeliver miwa. Na pia jambo lingine ni tujaribu kuondoa mabrokers ambao wako katikati hapa. Unaweza kupata kwamba wakulima wengi hawana uwezo wa kukata miwa zao na wapeleke mpaka Mumias Sugar kwa factory, kwa mili. Utapata watu ambao wanachukua miwa kwa mkulima mashambani ni mabrokers. So utapata mabrokers wengi ndio wenye wamepata bonus, kwa sababu vile wanachukua miwa shambani wananunua kwa mkulima na bei rahisi, na kule wakienda kwa factory wanajiandikisha wao kama wakulima na wanauza hiyo miwa kwa bei ya juu. Kwa hivyo utapata hapo mkulima bado anapata hasara, na hiyo ndio mambo tunataka kuzuia, wakulima wakuwe waangalifu.
Na tukiachana.